Na mwenyekiti wetu Bibi Leticia Maurice Kapela, mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi Tanzania na KOFA, wawakilishi wa wizara, idara mbalimbali za serikali mlio hapa, viongozi wa taasisi na taasisi za kidini ambao mmetusaidia pia kutuombea dua, viongozi wa jadi wote mlio hapa pamoja na timu za utamaduni zote za kijadi, wawakilishi wa mashirika na taasisi za kiraia zinazoshughulika na masuala ya ukimwi mlioweza kufika hapa, viongozi wa Konga na wawakilishi wa VU mlioweza kufika hapa, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuturuzuku afya njema kwa siku ya leo. Sisi sote tumekuwa wazima, lakini tukitambua wapo ambao hawajaweza kupata bahati ya kuwa nasi kwa sababu mbalimbali, aidha za kutangulia mbele ya haki ama kwa kuugua ama kwa sababu nyingine zozote zile, wakawa na mushkeli katika afya zao. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hiyo. Lakini pili, nimshukuru sana pia na nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, na ambaye anashukuru kwa namna pekee uongozi wetu wa mkoa, na kwa niaba yake niseme tunawashukuru mkoa kwa kujipanga kwa ajili ya shughuli hii ambayo inafanyika kitaifa leo katika mkoa wa Shinyanga kwa mara ya kwanza, na ni kwa mara ya kwanza kwa Tanzania, japo siku hii imekuwepo. Kwa hiyo leo tumepata bahati hiyo wanaume wa Shinyanga kufanya maadhimisho haya ya siku ya wanaume duniani. Vile vile nachukua fursa hii kushukuru wewe mwenyekiti wa taifa wa Baraza la Watu Wanaoishi na VU kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya siku ya wababa duniani na kuiadhimisha hapa katika mkoa huu wa Shinyanga. Nasema asante sana. Ndugu wananchi, siku hii inaweza ikawa inasikika kidogo, unaisikia na kuwa na ukakasi, lakini siku hii ni siku ya wakina baba duniani. Inatambulika kote kama siku ya kuwaenzi kina baba kwa mchango wao katika malezi kwenye familia na kuthamini nafasi tulio nayo katika jamii. Nafasi ya mwanaume katika jamii ni kubwa. Sisi ndiyo baba wa familia, viongozi katika ngazi ya familia, lakini pia tunapata uongozi kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuheshimu hilo, hili lilitokana na chimbuko ya siku ya baba duniani. Ilitokea huko nchini Marekani, Washington, mwaka 1910, ambapo baba mmoja alilea familia yake ya watoto sita na akawalea vizuri, akaweza kuwapikia, kuwaosha, lakini pia akafanya juhudi zote kama wakina mama wanazozifanya kuweza kulea familia yake, wakati huo mama akiwa hayupo. Kwa hiyo kwa kipindi hicho, kwa sababu aliwalea vizuri wale watoto wake, kati ya hao watoto sita aliokuwa nao, mtoto wake mmoja anaitwa Sonora Smart Dodd. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya watoto sita. Katika mwaka huo wa 1910 mwezi wa sita tarehe 19 akaamua kumfanyia sherehe baba yake ya kumpongeza kwa malezi mazuri ambayo ameyafanya kwa watoto hao pasipokuwa na mama katika jamii zetu za Kitanzania. Lakini ndugu wananchi, pia historia ya jamii zetu za Kiafrika hasa Tanzania, baba na wanaume kwa ujumla wamepewa mamlaka kwa kuzingatia wasifu uliotajwa hapo juu, na wameweza kulea watoto na familia zao katika misingi hiyo ambayo imeelezwa hapo awali. Lakini kwa nyakati tofauti changamoto zimejitokeza kwa baadhi ya wababa na wanaume kwa ujumla kwa kutumia vibaya dhamana hiyo na kuwa na mtazamo hasi kwa kuwa wagandamizaji. Wanaume wamekuwa wababe katika familia, wanafanya maamuzi pasipo kuwashirikisha wakati mwingine wenza wao ambao ni mama zetu au wake zetu ama dada zetu. Lakini pia kufanya hivyo kunasababisha kudorolesha zaidi kipato au hali ya uchumi. Unakuta baba anafahamu siri zote za familia, mambo yote ya kipato anajua yeye, Siku akitoweka duniani, familia inakuwa maskini kwa sababu amefanya siri. Amenunua kiwanja kaweka siri, amenunua gari anafanya siri, ameweka fedha benki anafanya siri, anakopesha watu anafanya siri. Siku bahati mbaya, hata bahati nzuri tuseme zaidi, achana na kifo, lakini katokea umepata maradhi haya ya kudumu, imetokea huwezi kuwa na kauli, huwezi kuzungumza tena, au umepata ulemavu, uko kitandani, utategemea mama yako au mke wako au binti yako aweze kukusaidia au waliobaki kwenye familia. Sasa swala la kufanya usiri wakati mwingine imekuwa ikileta athari, kwa sababu ikitokea bahati mbaya Mwenyezi Mungu akuchukua, mnapoteza mali zote za familia kwa sababu ya ubabe wa wewe kukaa na siri zote za familia. Lakini baadhi ya jamii pia zina mila na desturi zinazohalalisha ukandamizaji huo na kupelekea ukatili wa kijinsia. Wanaume anayo haki pia kuna maeneo mwanaume anayo haki ya kumpiga mwanamke ili kumfundisha nidhamu. Lakini kwenye maeneo mengine ya kanda yetu majirani pale maeneo ya Tarime na maeneo mengine ya mkoa wa Mara, kwamba ni sehemu ya kuonyesha mapenzi. Kwa hiyo ili mpige darling, yani ili mapenzi wewe nayo, pengine hata kwenye harusi unaweza ukakuta kwenye harusi ya Mkuria kwa wakati huo ni watani zetu hawa. Yani kwenye sherehe ya harusi inabidi umpelekee pia gozi na bandage labda na iodine tincture, ili kwamba atakapompiga mke wake akiteguka basi aweze kupata tiba, kwamba inaonyesha nayo hiyo ni mapenzi. Mapenzi ya namna hiyo yamepitwa na wakati, kwa sababu kwa kumpiga unamdhoofisha mwanamke huyu. Tunategemea azae, tunategemea afikirie vizuri kukushauri, asomeshe watoto awalee, haitusaidii sana. Kwa hiyo haya yanapitwa na wakati, na viongozi wetu wa dini lakini pia wa kimila wanatusaidia katika kurekebisha haya. Lakini vile vile katika rasilimali zote katika uwekaji ni kwa wanaume, kwamba hizo rasilimali kama nilivyosema tunatunza sana, lakini siku likitokea tatizo unamtegemea tena mama awe ndio mtu wa chanzo cha kutafuta rasilimali hizo kuweza kukutibia kama ni hospitali. Kwa hiyo tubadilishe mitazamo, tuwape siri hata kama sio zote. Wakati mwingine wanasema ukitaka kuuza ramani ya vita mwambie mke wako mshahara shilingi ngapi, ili wanakaba kila senti. Kwa hiyo kwenye maeneo ya mishahara na vipato tunaweza tukaficha ficha kidogo, lakini mambo mengine ya msingi, ukinunua nyumba wewe sema tu tumenunua eneo, tuna kiwanja mke wangu, tuna nyumba, tuna hiki. Haya yatatusaidia sana pale tunapopata matatizo, ili rasilimali za familia zisiweze kupotea. Lakini pia ubabe huo unapelekea wanaume kutojali afya zao wenyewe, wake na watoto wao, kwa kisingizio kwamba kukimbilia tiba ni dalili ya udhaifu. Hili sio kweli. Twendeni tukapime, kwa sababu ukishajua una maambukizi itakusaidia zaidi, utaishi zaidi. Leo watu wengi wana maambukizi lakini wanaishi vizuri, na wewe unaweza ukakuta tayari umeshapata ugonjwa, lakini ili uwe na usalama zaidi, jua afya yako. Ukishapima itakusaidia kuweza kujua namna gani utapata dawa za kufubaza virusi hivi. Itakusaidia kutengeneza utaratibu mzuri wa chakula gani ule ili uweze kuishi zaidi. Na wengi sana baada ambao wamepima wanaishi, uzoefu unaonyesha kwamba wale waliopima na wakagundua tatizo la kwamba ana maambukizi wameishi muda mrefu kuliko hata wale ambao hawana maambukizi, kwa sababu wanaanza kuishi kwa tahadhari, anajua chakula gani atumie, chakula gani asikitumie. Sasa haya sisi wakati mwingine tunajitahidi sana kuficha, haitusaidii kwa sababu utaanza kuzoofika mwili wako, afya yako itazorota. Wapo ambao wanaonewa jamani, uongo kweli? Sasa ndiyo maana ya siku ya wakina baba, ni siku ya kuwaonyesha kwamba jinsi ya kike, wake zetu, dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, tunawathamini, tunawapenda, tunaweza kujumuika nao, lakini pia wasisi wanaume wasituonee. Lakini vile vile kwa wale wanaume ambao wanaonea jinsi ya kike wasifanye hivyo, kwa sababu tuna wajibu sisi wote, tunategemeana. Uongo kweli? Palipo na mafanikio ya mwanamke, baba yuko nyuma. Uongo? Palipo na mafanikio ya mwanaume, baba yuko nyuma au mbele. Uongo kweli? Tunategemeana sana. Kwa hiyo wajibu uliopo mkubwa, tofauti zetu zilizopo za kijinsi si kitu. Tofauti ya kijinsi ni yule tofauti wa maumbile wa kibiolojia uliopo kati wa jinsi ya kike na jinsi ya kiume. Lakini tunaposema masuala ya jinsia, Ni wajibu na mgawanyo wa majukumu uliopo kati ya jinsi ya kike na ya kiume. Kwa hiyo tunapokuja kwenye masuala ya uongozi tunajumuika pamoja. Uongozi sio lazima tuangalie jinsi. Mama anaweza kufanya. Leo tunaona yupo mama yetu mkuu wa wilaya hapa anafanya kazi nzuri, mpigieni makofi, anafanya kazi nzuri. Lakini pia yupo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, anaendeleza kazi iendelee, mpigieni makofi mengi mama yetu. Na ana mapenzi ya dhati kwa vijana, ameshakutana na wakina mama, amekutana na wazee, na inayo yajayo anafanyaje? Atakuja kukutana na makundi mbalimbali yakiwemo wafanyabiashara, wakulima na kadhalika, ili kuweza kuhakikisha hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli pale alipokazia yale aliyotuachia, yale yote mema anayaendeleza, na ndiyo maana akasema kazi iendelee. Kwa hiyo hapo hakuna jambo ambalo litafeli. Na sisi wenyewe unaona hapa akisimama mwanaume katika kufanya kazi pia, hata mimi mwenyewe hapa Shinyanga, si ndio mbunge jamani, uongo kweli? Sasa kazi tu hapa. Muda wa siasa tulipiga 2020 mkatuchagua. Leo hatuna sababu ya kuja kupiga porojo wala propaganda. Serikali yote ya Chama cha Mapinduzi baada ya kuichagua, kazi iendelee. Tukija hapa ni kuzindua miradi, ni kuambia barabara hii tunafanya hiki na hapa tutafanya hiki. Hapa tumefanya, kesho tunatekeleza hili. Kwenye maeneo ya afya, elimu, barabara na miundombinu ni wajibu wetu sisi kutekeleza. Na ndiyo maana moja ya mambo mazuri limekuja hili pia swala la haki za wakina baba. Wapigieni makofi wote wakina baba walio hapa. Wanaume oye! Kwa hiyo ndugu zangu, niseme sasa rasmi leo tumezindua siku hii ambayo ipo miaka yote, lakini kwa sababu ni maadhimisho ya kitaifa, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia kusimama kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa rais Isidori Mipango, na mimi ambaye leo nimetumwa, angekuja Mheshimiwa Waziri hapa kwa ajili ya kazi hii, Mama Jenista Mhagama, waziri wa nchi. Kwa kielele changu, mapenzi yangu kwa wananchi wa Shinyanga, nikasema hii shughuli naiweza hii, acha nikawasalimie ndugu zangu eminza ise ngwashe nkende kile, nimefika hapa ili tuweze kufanya kazi hii. Kwa hiyo nasema rasmi tunaendelea na kazi hii, tumeizindua, mikoa mingine nayo pia itafuata kwa utaratibu huu huu wa tarehe 20 ya mwezi wa 6. Baba zetu haki zao tutaendelea kuziangalia, ikiwa ni pamoja na wazee, watoto na wakina mama. Kwa moyo wa dhati kabisa ni wasihi na nitoe wito kwa wanaume na wababa wote tuliojumuika hapa kuwa chachu katika kubadili mitazamo na stahiki, hasa wasifu wetu kama wakina baba katika familia na jamii kwa ujumla, tuweze kupokelewa tofauti. Kama mmeona kina baba hapa leo wamepita wamevaa viatu vya kike, si ndio? Lakini na mimi nilikuwa natafuta saizi yangu hapa vijanitosha. Kama kipo kiatu cha mama yeyote mnaona kitanitosha, naomba leo na mimi nivae hapa na nitatembea nacho mpaka tunapotoka kwenye eneo hili. Lakini kina mama mmeona leo wamevaa madela. Madela oye, akina baba hapa. Mmeona eh? Wamepiga madela, lakini pia wamevaa wigi na wamebeba watoto, wamebeba kuni, wamebeba maji, wanaume hawa. Hii ni kuonyesha kwamba hizi shughuli ambazo zinafanywa kwenye familia tunawasapoti mama zetu, wake zetu na dada zetu, na kwamba kazi hizi sio jinsi isipokuwa ni kugawana majukumu, na ndio upendo mkubwa ambao tunaweza tukafanya. Familia ambayo haina maendeleo, viashiria vyake vikubwa ni utakuta baba anafanya maamuzi peke yake. Familia ambayo sio jumuishi, ambayo haiwezi kushirikisha, itakuwa na changamoto hizo. Lakini pia kwenye jamii yetu, ndugu zangu, hujafa hujaumbika. Tumekuwa tunawanyanyapaa wenzetu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Hivi wewe umemwandikia barua Mungu? Wanaume, si ndio tunaongea na wanaume leo? Yaani siku yenu leo alafu tumesinyaa. Ah bwana, hem tutoe sauti hapo. Wanaume, wanaume, nani hapa kati yenu aliwahi kumwandikia Mungu barua ili aote ndevu? Nyosha mkono juu. Yupo? Yupo? Hakuna eh? Sasa kwa sababu hatukuwahi kumwandikia barua Mungu tuote ndevu, au ili tuoe, au tuwe na familia, kwa sababu hatukumwandikia Mungu barua, ni mpango wa Mungu kwamba umekuwa baba, ni mpango wa Mungu umepata ndevu, ni mpango wa Mungu una familia, na ni mpango wa Mungu pia wewe kuwa mzima.
Hakuna mtu aliyewahi kumwandikia Mungu barua awe mlemavu. Hakuna mtu aliyewahi kumwandikia Mungu barua apate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hayupo. Kwa msingi huo, waliopata maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kaka zetu, ni baba zetu, ni ndugu zetu, ni wazazi wetu, ni mama zetu, ama ni shangazi zetu, na inaweza kuwa pia ni jirani zetu. Ni tendo la dhambi kubwa kuwatenga watu hawa. Tukomeshe unyanyapaa na tuseme kwenye nafsi zetu ni marufuku kunyanyapaa watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu haujui siku wala saa, hata wewe unaweza ukapata ukimwi. Na bahati nzuri wewe unayeniangalia sina kujua, si mnajua zile njia zako zile, siku moja imeponyoka cha unao. Na wanaume si unajua, uongo kweli? Hapa una nyumba na hapa una nyumba nyingine, na nyingine mnaita nyumba ndogo, nyingine michepuko. Ukitaka ukwepe hilo, baki njia kuu. Lakini tunafahamiana, iwe kwa mama iwe kwa baba, ni vizuri tukaacha. Na ni jambo moja tu, ili tuepukane na virusi vya ukimwi, kaa njia kuu. Kama umri wako haujafika, acha, subiri umri wako ufike, ili utafute mwenza wako aliye sahihi uoe na ukae naye huyo huyo, ndipo utaweza kuepuka maambukizi hayo. Lakini maambukizi tusikalili tu ni kwa njia ile. Wapo wanaopata maambukizi kwa kupata ajali, kwa kuongezwa damu zisizo salama. Uongo kweli? Tupo tunanyoa kwenye saluni huko, wakati mwingine liwembe linakukata, hujui nani alitangulia pale. Uongo kweli? Lakini leo mmekalili kwamba mtu akipata virusi vya ukimwi lazima ni yale mambo yetu yale. Sio kweli. Na jamii ya leo ukiwaambia nilipata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sababu nilinyoa saluni fulani, hawakusafisha ile mashine au hawakusafisha mkasi, hawakuamini. Uongo kweli? Wanajua tu ni zinaa, ngono tu ndio inaambukiza ukimwi. Sio kweli. Wapo ambao wanatumia vitu vyenye ncha kali. Tupo kwenye shughuli zetu huko, unashikilia vitu ambavyo vina ncha kali, vinakuambukiza. Yanatokea jamani, uongo kweli? Kwa hiyo hujafa hujaumbika. Ni marufuku na ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu kumcheka mlemavu, kumtenga mtu mwenye ulemavu au aliyepata ugonjwa. Sisi ni jamii ya Wasukuma, mnafahamu Usukumani. Huwa hatumcheki mlevi, hatuwezi kucheka mgonjwa, uongo, wala mzee, kwa sababu huko kote ndio tunaelekea. Tunaelekea kwenye uzee, uongo kweli? We unamcheka mzee leo, we utakuwa mzee? Ah, baba yangu bahati nzuri mzee yuko hapo. Unamuona mzee wangu, mpigieni makofi mzee wangu. Safi kabisa, naomba nikupe na mkono. Mmemwona huyu mzee? Alikuwa kijana huyu. Wa jana tena mzuri, angalia leo alivyo mtanashati. Anaweza hata akamchukua bibi yangu. Umeona? Na ana fimbo ya Nyerere safi kabisa. Sasa leo we ni kijana unamcheka mzee. Uzee hauombwi. Unamcheka mlemavu. Ulemavu hauombwi. Hata mimi leo nazungumza hapa, hujafa hujaumbika, ya Mungu mengi, linaweza kutokea lolote nikiwa narudi kwenye kazi ya wananchi wa Shinyanga, Dodoma. Ukasikia pap, mara imekuwa hivi. Sawa sawa eh? Kwa hiyo huwezi kucheka pia mtu kifo, na kifo nacho hakichekwi, na waliokufa waliotangulia mbele ya haki hawasemwi. Kwa hiyo haya mambo kama jamii ya Watanzania lazima tuone na turudi hapo. Tusihangaike Tanzania nzima tunazunguka. Jamani, tusiwanyanyapae watu wenye VVU, tusiwanyanyapae walemavu, tusiwanyanyapae hawa. Wewe nani ambaye wewe kiburi cha uzima? Maandiko Qur'ani tukufu inasema na Biblia takatifu inaeleza haya. Sasa kama hatutasikia, Mwenyezi Mungu atatoa adhabu. Leo utamcheka mtu ana VVU, kesho na wewe utapata. Utamcheka mtu ana ulemavu, na wewe utaupata tu kwa namna yoyote. Sasa kuepuka hayo ili Mungu aweze kupa neema zake na kukuepusha. Wale hawakuomba, na sio kwamba wenyewe ni wadhambi, hapana. Ili kuepusha hayo ni sisi kubaki katika upendo, tupendane ndugu zangu, tuwe wamoja na tushirikiane kwenye haya maeneo. Aidha pia niwapongeze sana wajasiriamali wote ambao wako hapa. Mmeona akina mama wanatengeneza, maisha yanaendelea, wapigieni makofi mengi. Tumeona kuna vijana wametengeneza bidhaa mbalimbali nzuri kabisa pale. Na mimi nitoe agizo kwa mamlaka ya mkoa huu, Watu wa SIDO pamoja na TBS waende kwa wajasiriamali hawa waweze kuangalia hizo brandi, wawasaidie kukuza thamani ya vitu vinavyotengenezwa ili vikauzwe ndani ya mkoa, nje ya mkoa, kitaifa na kimataifa. Ikiongeza thamani, tutawasaidia sana katika kujipatia kipato kilicho halali. Kwa hiyo watu wa TBS mkoa wananisikia, MD, MFDA, lakini pia watu wa SIDO kwenye mashine zinazohitajika uweze kufanya hilo. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kaimu mkuu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya, na imani utalifikisha hilo muweze kupita kwa wajasiriamali. Na mkurugenzi ana vikundi vingi sana vya wajasiriamali ambao tumeendelea kutoa fedha, lakini pia mfuko wa maendeleo ya vijana tutaendelea kufanya hivyo. Lakini Kasha amekuwa akitengeneza mashine nyingi. Hapo ndugu yangu Kasha, nadhani kuna kina mama wanasaga karanga. Sijui kama design unaweza ukafanya fanya, lakini kwa maarifa mazuri, kwa kushirikiana na mamlaka ya mkoa mnaweza mkafanya hivyo. Nawapongeza sana na KOFA kwa kazi kubwa ya kitaifa ambayo mnaifanya. Konga zote za ukimwi, za watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa Tanzania zipo nyingi na zimekaa kimtandao kama serikali, wa kiwilaya mpaka mikoa na kikanda. Wapigeni makofi mengi. Leo vijana wetu wako vizuri. Na hapa ndugu zangu, leo wewe muangalie hata jirani yako hapo. Unaona nadhani ana virusi au hana? Muangalie hapo. Lakini mwenye virusi hauwezi kumwangalia kwa macho. Huwezi. Twendeni tukapime jamani. Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa ndio balozi wa wanaume kupima. Mimi nimepima na wengine wapime na tupime na tupime ili kuweza kujiridhisha na kuangalia afya zetu zinaendelea kuwa bora zaidi. Sasa pia niwapongeze sana ndugu zangu vikundi vya utamaduni ambao wameonyesha hapa, lakini pia waandamanaji wote wameonyesha mfano mkubwa wa kuigwa kwa sisi wanaume. Lakini pia ngoma ambazo zimechezwa hapa na majoka makubwa kabisa, majoka ambayo baadaye nadhani hivi karibuni mtaanza kupiga tena hapa. Na mimi nitapenda hapa mpige zile nyoka zote sasa mzitoe, tuone hapa nani. Na ikiwezekana na mimi mniwekee kwenye suruali kama yule bwana yule, ili tuone itakuwaje hapo baadaye. Lakini nimefurahishwa sana yule bwana amemtindilia nyoka kwenye suruali akaishia humo ndani. Sasa sijui nini kilichotokea humo ndani, lakini namuona jamaa anaendelea tu na maisha ni mazuri zaidi. Lakini pia kama wana madhara mtuambie, kwa sababu bado pia yale mambo yetu sijakamilisha yale, lakini nitaendelea kutekeleza ile agizo hivi karibuni. Shinyanga oye! Nisije nikajikuta nakuja kujisearch nimefika Dodoma afu nani haipo. Shinyanga oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ngoma zitaendelea na mitamadunisho huo utaendelea. Baada ya kusema hayo basi rasmi nimerasimisha maadhimisho haya ya kitaifa leo katika mkoa wa Shinyanga. Naomba tusimame tumpigie makofi mengi Mama Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu wetu, lakini pia makamu wa rais wetu Isidori Mipango kwa kutukubalia sisi kuleta mahaya ya maadhimisho Shinyanga hapa.